Maana imani huja kwa kusikiza neno la nani? La Mungu. Kitabu cha Yohana 10:10, John 10:10. Tunaweza tukasoma mahali pale, alafu ili tuweze kuingia katika maombi na kuinua imani yako. Tunapoingia kwa maombi saa hizi, kuna mambo itafanyika. Haleluya. Utaona mambo makubwa kwa maisha yako Mungu akifanya kwa nguvu zake. Tusomee Pastor katika John 10:10.
Tunasoma kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 10. Inasema hivi: mwizi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nalo tele.
Yes. Haleluya.
Amen.
Mwizi anakuja kuiba na kuharibu na kuangamiza, lakini Yesu amekuja uwe na uzima wa milele. Uzima unaanzia hata kazi yako ikuwe na uzima, ikuwe na uhai. Maisha yetu chote unashika kiwe na uhai. Haleluya. Lakini mwizi amekuja kuiba. Kazi ya mwizi ni kuiba, kuharibu na kuangamiza. Nikaambia watu kwa mkutano ya kwamba leo ni siku ya kurejeshea watu chochote kiliibiwa katika maisha yako. Haleluya. Shetani ni mwizi. Wakati mwizi anakuibia, anakuambia nyamaza, ndiye akuibie. Haleluya. Kuna watu mahali hapo wameibiwa neema. Kuna watu mahali hapo wameibiwa nyota zao. Kuna watu mahali hapo wameibiwa baraka zao. Haleluya. Unajua chochote ambacho ni cha thamana ndani yako ndicho huwa mwizi anatafutaga. Mwizi atafuti kitu ambacho hakina dhamana. Mwizi atafuti kitu ambacho kuna vitu hata ukienda pale nje hakiwezi ibiwa. Lakini kuna kitu ambacho ni lazima uweze kuweka walinzi waweze kukilinda. Sababu unajua kwamba hii nikiondokea kidogo nitapata imechukuliwa. Haleluya. So adui kile anatafuta, kuna kitu kwa maisha yako, maana kila mtu amezaliwa na neema tofauti. Haleluya. Kila mtu ako na nyota yake. Kila mtu ako na njia yake ya mafanikio. Kile shetani utafuta ni kuiba kile cha thamana ndani yako. Unaweza tafuta kazi kuamka asubuhi, utafute kazi fike jioni hujapata kazi. Sio tu kwamba uko na shida wewe, sio kwamba huwezi fanya kazi wewe. Problem ni ya kwamba kuna kibali kimeibiwa ndani yako. Kazi ziko lakini haukubaliki, sababu kuna favor imeibiwa ndani yako. Sasa unakataliwa na kila mtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema leo ni siku ya kurejesha zile zimeibiwa. Haleluya. Watu wanaweza kupromise vitu kwa maisha yako. Kuja chukua kazi mahali fulani. Unafika mahali pale, unasikia mwingine amekuja amechukua. Shida sio wewe. Shetani ameiba kitu ndani yako kinafanya usionekane. Leo unarejeshewa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaweza ibiwa, na ndio unaona kuna watu ako na degree zote, hata maono yake anaona pata kufanya kazi State House na huko, lakini sasa ko anaamuka asubuhi, anazunguka, kazi zapata peke yake labda ni ya 200, sababu ameibiwa ndani yake. Kuna kitu kimeibiwa, kuna udhamana umeibiwa. Sema nirejeshewe na Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu naongea naye mahali hapa, kuna mtu anachunguza, anaona kuna kitu kimeibiwa kwangu. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanampenda, ikafika mahali.
Ukifanya shughuli zako za kila siku, lakini anajua ya kwamba malengo yako kwa maisha hautafikia. Naomba urejeshewe leo, urejeshewe leo. Haleluya! Kuna upendo ulikuwa ndani yako, ulikuwa umependa watu wote, lakini siku ya leo unajilazimisha kupenda mtu. Kwa sababu nini? Kuna kitu kiliibiwa ndani yako. Bwana akurejeshe siku ya leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ungechukua nguo pale, tuseme kama ni kule Kamukunji, ulete uweke mahali boutique, watu wakuje wanunue haraka haraka. Mwaka ukaenda, ingine ikaenda, lakini ikafika mahali sasa yenye umeleta hata haziendi, hata ukiuza hasara haziendi. Kuna kitu kimeibiwa ndani yako. Wewe sio huyo ambaye unajiona saizi, wewe ni zaidi ya mshindi. Lakini Bible nasema ya kwamba wakati mkulima alilala, adui alikuja akaiba na akapanda magugu, ukapandiwa roho ya kustruggle. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu cha pili kimepandwa ndani yako, nataka king'olewe siku ya leo. Hiyo unaona kwamba kwa life unaenda hivi, sio wewe. Sema hiyo nimeikataa. Unatembea roundabout mahali pamoja, naona kama hii mwezi naenda kutokezea, alafu tu mambo inaharibika tu, unaingia mwezi ingine, sasa mwaka inaisha, sasa tayari umeanza kuamini mwaka unaokuja ikifika mwezi wa 8 nitakuwa nimefaulu. Kama hujashughulikia kile kimeibiwa ndani yako, hata hiyo inaweza isha tu. Haleluya! Ukiwa pale pale. Leo nataka tuweze kupigana vita za kurejesha kilichoibiwa na shetani. Are you ready? Kuna kitu kimeibiwa ndani yako. Niulizie yule umeketi na muulize kwamba wewe kuna kitu unasikia kimeibiwa ama uko sawa tu? Iko. Hivi alipora kitu ndani yako, alipora amani ya kwako, alipora baraka zako, alipora kibali kwa maisha yako. Leo atarejesha, leo atarejesha. Kitabu cha Joel 2 verse 25 inasema ya kwamba chochote kilicholiwa na nzige kitarejeshwa. Haleluya! Kuna mahali maandiko inasema na kile ambacho Beli alimeza atafinywa atapike. Leo tutamfinya atapike neema za kazi. Leo tutamfinya atapike baraka zako. Leo tutamfinya atapike chochote alichokimeza. Haleluya! Kuna roho ya kumeza, kazi yake ikiona kuna kitu kinazalika, kuna kazi inazalika, kuna mwana yule ama mama ama mzee amechipuka neema fulani, hiyo roho iko ready kumeza kile ambacho kimezaliwa. Lakini Bwana ameachilia nguvu na waitishia nguvu kwa ibada ya leo ya kwamba mtafinya huyo adui mpaka atapike kile ambacho alimeza. Atatapika kazi yako, atatapika kibali, chochote ulipoteza. Haya ni majira ya kurejesha. In Jesus name. Yesu akasema ya kwamba mtu akiwa kwa nyumba akaona kuna pesa za coin zimeanguka, huwa anawasha taa, anafagia nyumba yote akimulika. Anapoipata pesa yake anashangilia mpaka anaita watu wakuje washuhudie kile ambacho Amepata, wafurahie pamoja na yeye. Nami nasema leo, unaweza kuwa unaishi maisha ambayo sio ya furaha siku ya leo, kwa sababu kuna kitu ambacho kilipotea, lakini wakati ambacho kitakaporudishwa kwako, furaha yako itarudi. Haleluya! Wakati umepoteza, watu wote wanaweza kuondokea, watu wanaweza kukutenga, hata watu wa kwenu, hata marafiki zako wanaweza sema ya kwamba wakuelewi, lakini kuna kitu utakapokipata kilichoibiwa, hautawaambia kutafute, hautawaambia kutafute, watakutafuta kwa sababu utaanza kuonekana. Hiyo kazi itaonekana tena, hiyo maisha yako itang'aa tena, hicho kibali kitaonekana tena. Haleluya! Sema chochote adui uliiba ndani yangu, ninakuamurusha kwa jina la Yesu, rejesha, rejesha, rejesha. Sema chochote wachawi wa maeneo haya walichukua ndani yangu, ninaamurusha kirejeshwe, kirejeshwe in the name of Jesus. Hauwezi ishi maisha ambayo sio yako na uridhike. Haleluya. Kitu cha tatu ama jambo la tatu ni lazima pia ukasirike kiwango ambacho uko. Lazima ukasirike na uchukue hatua, useme ya kwamba nimeishi kusemwa hapa, leo ninahama hapa. Hata kwa muji. Bwana asifiwe sana. Tunaruhusiwa wakati mwingine, hali zingine unazitangazia nimehama, na unafanya ibada ya kuhama. Nimefanya ibada ya kuhama hii kiwango, nimeenda kiwango kingine. Hapa niliibiwa, leo ninahama, naenda mahali pengine. Oh my God, natangaza leo mahali ambapo walikuibia na wamekuzoea, leo nakuhamisha kupitia power ya Jehova, uingizwe kiwango kingine. Haleluya! Hata pale jangwani Mungu hakubali wakae mahali pamoja. Aliambia Musa, bomoa hili hema liende pale mbele. Wamidiani wamezoea kuwapata hapa, lakini wanapokuja leo wapate unalia shida, wataambia huyo mama aliweka kazi mahali fulani, huyo mzee aliweka kazi mahali fulani, ameinuliwa sana, ameajiri watu. Yule tuliyewacha akiwa na shida, kumbe alihamishwa kiwango kingine. Naongea in the spirit, muhamishwe in the spirit. Shika mawazo yako, tangaza kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, hata mawazo ya ufukara yaliyokuwa imefungwa ya kwamba siwezi ona mbali, leo nakamata hiyo mawazo kwa jina la Yesu, nayateka nyara. Mawazo ya shida, mawazo ya shida, mawazo ya ufukara, mawazo ya kulemewa, mawazo ya magonjwa, mawazo ya kufungwa, ninayateka nyara kwa jina la Yesu, ninayaondoa in Jesus name. Because katika kitabu cha Wakorintho, tutasoma because ya muda wetu, inasema ya kwamba teka kila fikra na kila wazo lijiinualo kinyume cha elimu ya Mungu kwa maisha yako. Wanaweza iba mawazo ya kufanikiwa, wakuwekee mawazo ya shida. Haleluya! Wanaweza iba mawazo ya imani, wakuwekee mawazo ya shaka. Na mimi nasema leo, yule aliiba hiyo mawazo, madhabahu zote walikuendea, leo tunazifuruka kwa jina la Yesu na.
Jina lako liachiliwe, na jina lako liachiliwe, uanze kufaulu. Bwana asifiwe sana. Wanaweza iba hata maana ya jina lako, walichafue. Haleluya! Sema jina langu nalisafisha, nalisafisha, nalitoa kwa midomo ya Wamidiani, Waamori, wale wote ambao kazi yao ni kutaja jina langu kwa ubaya. Leo hii nimelikomboa, nalitoa kwa midomo yao, nalitoa kwa madhabahu zao, kwa jina la Yesu nimehama in the name of Jesus. Uwe tofauti kuanzia leo, uwe tofauti kuanzia leo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Hata kama kuna mtu anakungojea na amengojea kusikia failure zako, kusikia kwamba hauko tena, kusikia umefilisika. Natangaza leo, kama kuna mtu anangojea kuaibika kwako, nasema hataona, hataona kuaibika kwako. Natangaza hataona. Kama kuna mtu anakuotea ndoto mbaya na anangojea asikie zimetimia, leo ninakanusha ndoto zote mbaya kwa ulimwengu wa kiroho, ninaviteka nyara, ninaviangusha. Wewe pokea mawazo mazuri, pokea baraka zako, pokea kibali cha Bwana. Nairobi kukubali, Nairobi ufanikiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kama kuna yule ambaye amekaa mahali tu, kazi yake anangojea, anapita mahali pako, anataka kuulizia unaishi namna gani, ili ajue umeanza kufilisika ama bado. Ila kungojea, wanangojea habari mbaya hawataisikia, sababu kilichoibiwa tunarejeshewa. Haleluya! Yeah! Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuwa kuangalia hivi, akiangalia watoto wako mpaka anawaangalia anawauliza, nyinyi mmebaiwa nguo za sikukuu, ili ajue mama yao na baba yao kiwango cha pesa. Nasema hautaaibika. Chochote kiliibiwa ndani yako ninakomandi kwa anga na komandi kwa madhabahu, zile madhabahu zote ziwe za kule ulitoka, kule ulizaliwa, kule unaishi, hizo madhabahu zote zitapike. Chochote kilicho chako receive in the name of Jesus. Tunakataa kuzuiliwa, tunakataa kulia shida, tunakataa kama mahali pamoja. Jina lako likitajwa mahali, kuna ile picha wanapokeanga. Wakitaja mama fulani, wanaanza kuwa anakuanga hivi, mambo inabadilika. Leo nabadilisha vitu kwa anga, leo nabadilisha mambo kwa anga, kwa jina la Yesu. Popote walitaja jina lako likitajwa, hakuna chochote kinaonekana kizuri. Leo nabadilisha, likitajwa utaheshimika, likitajwa mambo mazuri yataonekana, na halitatajwa kwa midomo za wachawi. Haleluya! Sema tunarejesha chochote kiliibiwa kwa maisha yangu, nakirejesha leo, nakirejesha leo. Nataka kuishi maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Hata kama ni nyota yako waliona unakaa vizuri, nyota yako ikabadilishwa, ukarushiwa ingine, natangaza leo ikutafute, tunaifurua kwa anga, ikutafute penye huko, ikufikie. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni uzao wa Yakobo. Haleluya. Uzao ambao wa kunyakua. Praise the name of living God. Sisi sio uzao wa Esau, uzao wa Esau. Ni uzao wa nani? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nakwambia hata kama hauna chochote, hata kama haukuwa na chochote kwa anga ambacho ni cha baraka zako, vile Yakobo alishonelewa manyoya na mama yake, akaenda kwa baba yake Isaka, Isaka akambariki, akifikiria anabariki mtoto wake huyo mwingine. Natangaza leo, maadui zako wakifikiria kwamba wanabariki mwingine, watakuwa na bariki wewe, watakuwa na bariki wewe, watachanganyikiwa, wataachilia chochote ambacho walichukua kwako. Sema yes. Haleluya. Anaweza enda kuroga baada ataje jina lako, anataja jina lake. Wa mwisho ni wale ambao wanatuibia kupitia vioo. Haleluya. Wako na uchawi kutumia vioo. Unapelewa kwa mtu, kwa mchawi, alafu anasema jina yako, alafu ndio kwa kioo, alafu anauliza huyu ni unataka? Yes. Tufanye namna gani? Tumuue ama tufanye namna gani? Mimi nimekuja na anointing nyingine siku ya leo ya kwamba jina lako kama litatajwa kwa hiyo madhabahu na kama picha yako itatokea kwa hiyo madhabahu, kwa hiyo kioo, natangaza kwa jina la Yesu, hiyo kioo ipasuke, ipasuke, ipasuke. Wakifikiria utatokezea ndani, wacha picha yake mwenyewe itokezee. Haleluya! Sababu kile mwanadamu apandacho ndicho atavuna. Mamlaka ya neno inafanya kazi. Tunatuma neno kwa anga, tunatuma neno everywhere, popote mali zako ziko, natuma neno, natuma neno kwa hizo madhabahu ambazo ulipelekwa, natuma neno likabomoe, likaharibu, likakurejeshe. Haleluya. Jeremiah 23 verse 29. Haleluya. Sikia ni Biblia inasema, neno langu ni kama nyundo, neno langu ni kama upanga. Kuna wengine wamejiinua kuongea, wanaongea juu ya kazi yake atalaaniwa, huyu hawezi faulu, huyu atarudi tu ushago akiwa hivyo, huyu atawasomesha watoto. Maneno ambayo wanaongea ni bure, tunayavunja kupitia neno la Mungu. Haleluya. Waliodharauliwa, sema nimeheshimika, sema nimeheshimika, sema nimeheshimika. Nataka utumie mamlaka, sema wale wote walionidharau mwaka huu wote, kutokea leo, kutokea leo nimekataa madharau. Wakiniona wakuone Yesu, wakuheshimu Yesu uliye ndani yangu. Nimekataa kudharauliwa. Haleluya. Hebu nisomee hapo Jeremiah 23 verse 29, tuingie kwa maombi. Haleluya.
Tunasoma kitabu cha Yeremia 23 23 na mstari wa 29.
Aha. Aha. Aha.
Je, neno langu si kama moto?
Neno langu si kama moto, asema Bwana,
asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Amen. Sema nimechukua nyundo. Sema kwa imani. Sema nawachukulia nyundo. Sema enyi wachawi, maadui zangu, nimewachukulia nyundo ya neno. Ninabomoa chochote mmejenga mbele zangu. Nabomoa, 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 nabomoa. Every boundary. Nabomoa. Neno langu ni kama nyundo, inagonga ukuta zitabomoka. Hey, haleluya! Kuna mtu alikuangalia akarusha maneno, hata kama ni mtu alikuwa mamlaka na akaongea kinyume chako. Sasa tumeinua nyundo ya neno, tunabomoa hizo maneno, tunayabomoa. Sema yabomoke, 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 laana zote zibomoke. Simama kwa miguu yako. Oh Jesus. Nataka utumie dakika chache kurudisha chochote kilichochukuliwa. Oh Jesus. Inua mikono yako mwambie Bwana, ninarejesha Bwana. Narejesha chochote, my Father, kilichoondolewa ndani yangu. Kilichoondolewa ndani yangu. Inua mikono yako. Asante Yesu. Asante Mfalme mwema. Nitaabudu Bwana kwa wimbo mmoja, na nguvu za Mungu zitaanza kufanya kazi mahali hapa. Walionyang'anywa vitu vitaanza kuachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Oh, Jesus.
Mwana wako niko mbele zako. Angalia vile nimefinyiliwa Bwana na maadui. Angalia vile wamenionea. Angalia ile maisha napitia Bwana Yesu. Remember me Lord. Remember me Jesus. Remember me my Father. Mwambie Bwana nikumbuke leo. Kumbuka maisha yangu Bwana. Kila mmoja aingie kwa maombi sasa. Kuna neema ya uombezi. Kuna neema ya kuomba inaachiliwa mahali hapa. Tumeingia zile dakika ambazo za kurejeshewa kwa jina la Yesu. Baba, nakuomba achilia nguvu zako Bwana mahali hapa Jehova, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako Yesu. Kuna watu Bwana, kuna vitu walinyang'anywa kwa maisha, kuna vitu Bwana vilichukuliwa. Ninaomba leo urejesho, ninaomba leo urejesho, ninaomba leo urejesho. Waliorogewa kwa anga wafunguliwe Bwana, waliorogewa kwa bahari wafunguliwe Bwana. Ninaamrisha leo kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho Bwana kilishikwa Jehova, kilifungwa Bwana, ninaamrisha kianze kuachiliwa, kianze kuachiliwa, kianze kuachiliwa. Kemea wachawi kwa maisha yako, ambia Bwana, hii maroho ianze kuondoka, hii maroho ya kuhangaika ianze kuondoka. Tunayashika, tunayang'oa sasa. Mwambie Bwana, ninakataa kuzuiliwa, ninakataa kuishi kuhangaika kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye alihusika kuharibika kwangu, kufilisika kwangu, today in the name of Jesus, Baba naachilia nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako zianze kupigana vita, zinipiganie, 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 zinipiganie wale wachawi ambao wamekamata star, wamekamata neema, wameiba, wameiba kazi, wameiba kibarua, wameiba neema, hauachiliwi kazi. Ambia Bwana, ninawaondoa, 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 ninawaondoa. Prayer. Shakarabaganda. Oh my Father, oh my Father, release your power, Lord. Release your power, Lord. In the name of Jesus. Naamrusha sasa kila chochote ambacho kilikuwa kimefungwa kwa anga kiachiliwe. My God, katika jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ameibiwa, yeyote ambaye ameibiwa, yeyote ambaye ameibiwa, hata mawazo yake naamrusha shetani, wachilia, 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 wachilia. Oh my God, oh my God, nina command, I command, I command, chochote umeiba, chochote umeiba, maandiko imesema tumepatiwa neno ambayo ni nyundo, silaha ya kupigana vita. Chochote umeiba ndani ya mama mahali hapa, ndani ya mwanayuthi mahali hapa, ndani ya mzee mahali hapa, rejesha, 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 wachilia, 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 wachilia. Oh my God, oh my God, I command, I command, I command, I command now, I command now. Kuna vitu Bwana kwa anga zimeshikwa. Kuna watu wanaishi maisha ambayo sio yao. Kuna watu Bwana kazi zao zilifilisika. Kuna watu walifutwa kazi. Kuna watu Bwana waliharibiwa CV zao. Chochote kiliibiwa, chochote kiliibiwa. Natuma malaika, rejesha, rejesha, vikamate, fungua kabisa, warejeshe, warejeshewe, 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 warejeshewe. Oh my God, oh my God, zile nyumba zote, zile familia zote, my Father, ambazo Bwana Yesu adui ameiba kitu, I command now, urejesho, urejesho, urejesho. Rakabashata, rakabashataba, karabagataba.
Walifungiwa, wengine walipeana pesa zikapelekwa kwa mganga. Kutoka siku hiyo maisha yao ya kifedha yamefungwa. Inaamurusha sasa, natuma moto kwa madhabahu hayo, bomoka, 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 wafunguliwe, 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 wafunguliwe. Baba na watoa kwa hizo madhabahu, kwa hizo madhabahu, kwa hizo madhabahu, kwa hizo madhabahu. My God, my God, my God. Wengine Bwana walijikuta ya kwamba wametoa hata dhabihu kwa miungu wakiongozwa na familia, huenda wakiwa wajielewi. Kutoka siku hiyo maisha ya kazi, maisha ya ndoa, maisha ya biashara ikawa imefungwa. Ninaamurusha hizo dhabihu zote zilizotolewa kwa mganga, catch fire! Natuma moto, natuma moto, hazitafanya kazi. Wawachiliwe, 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 hao wote, hao wote wawachiliwe Bwana, waliotolewa dhabihu kwa mganga, wawachiliwe, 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 wawachiliwe. I command, oh Lord Jesus, Baba, tazama, kuna mtu kwa ibada alipeana pesa kwa madhabahu mbaya akafilisika. Oh God, today in the name of Jesus, naachilia neno likamtetee, likamfungue, awekwe huru. Receive your freedom. Oh Jesus. Naomba hizi viti vipangwe, watu wakuje hapa wote wasimame hapa. The name of Jesus. Usipofunguliwa mimi sijui utakuwa unangojea nini. Chochote ambacho ni chako wacha kirejeshwe siku ya leo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tusimame hapa tu sisi wote katika jina la Yesu Kristo na tuamini Mungu. Kuna nguvu za Bwana zitatembea, zitatembea kwa maisha yako, unafunguliwa. Karibieni hapa wenye kuna mahitaji wote, hata wale ambao maisha haiendi vizuri, karibieni hapa, na naomba ya kwamba tusiwe na movement nyingi. Karibieni hapa mbele, karibieni hapa. I command in the name of Jesus. Kama unataka kuishi na hiyo shetani, toroka nayo. Kama unataka iondoke, karibieni hapa. In the name of Jesus. Mwamini Mungu, aminini Bwana, aminini Bwana, aminini Bwana. Ni Yesu atakugusa. Karibieni, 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 karibieni. Nataka tuite Mungu, nataka tuite Mungu, nataka ijulikane kunaye Mungu. Wamekutesa sana, wamekuendea sana, hata wewe leo unawaendea kwa Yesu, hata wewe leo unawaendea kwa Yesu, hata wewe leo unawaendea kwa Yesu, leo unawaendea kwa Yesu. Ukishafika hapo, anza kumwambia vile unataka, sababu imani tu, imani itakusaidia. Kile ambacho unaaminia Mungu unatoka hapa nacho. In the name of Jesus. Oh yes, Lord. Oh.
My God. Everybody now. Funga macho yako, anza kuomba. Anza kuambia Mungu kile unataka. Tell God something. Tell God. Tell your God. Mwambie Mungu wako. Hata sio lazima nikuguse. Lakini kama Yesu anakuona, kama moyo wako tayari kwa Yesu, atapitia hapa ulipo. Atakugusa, atakurejeshea, atakurejeshea, atakurejeshea. Oh my God. Jesus, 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 Jesus. Wacha Mungu, mwana wa Mungu ainuliwe mahali hapa, ainuliwe mahali hapa. Ninatangaza sasa, Baba yangu wa mbinguni, ufalme wako mahali hapa tayari ushakuja. Basi ndani ya ufalme walioonewa waanze kuachiliwa, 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 waanze kuachiliwa. Ninatuma nguvu zako Yesu, tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu. Kuna mtu anatendewa muujiza sasa hivi. Kuna watu wanaponywa hapa. Kuna watu wanaponywa hapa. Kuna watu historia inabadilishwa. No. No. In the name of Jesus. Kuna watu wame lose hope in life. Lakini mwanzo mpya. Unaachiliwa. Unaachiliwa. Mashetani yote ambayo imekuwa ikijiinua kwa maisha yako inakamatwa right now. Hey, hey, hey. I declare now. Chochote kiliibiwa kinarejeshwa. Kinarejeshwa. Kuna mtu amekufa moyo. Mpaka alikuwa anasikia kana kwamba atatoroka. Hey, my God. Neema inaachiliwa. Neema inaachiliwa. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja mbele zako. Umesema kwa neno yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwako Mungu inawezekana. Nimeinua mikono yangu, ishara ya kujisalimisha ya kwamba siwezi peke yangu kujikomboa, kujipigania, lakini leo naitisha msaada, unipiganie, unitoe kwa vifungo za kila aina kuanzia sasa. Ewe shetani, toka, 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 toka. Sema kila umaskini kuanzia leo, ewe roho ya umaskini, hama, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu. Ndio hizo nguvu za Mungu sasa. Karaboshanabaya. Rabakatarabozaya. Oh Lord, Holy Spirit of God, na kuomba sasa, kazi ni yako. Anza kutembea mahali hapa, anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea, Roho wa Bwana.
Anza kutembea. Anza kutembea ukijaza ukifungua. Yes. Yes. Kuna mtu already ameanza kusikia. Ndio hiyo, ndio hiyo. Yes. Yes. Tembea, tembea, tembea. Tembea Roho wa Bwana, tembea Roho wa Bwana. Jiachilieni kwa Mungu tu. Mizigo inaondolewa. Unapojazwa mizigo inaondoka. Roho wa Bwana, tembea, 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 tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea. Tembea Roho wa Bwana, tembea, tembea. Yes, yes. Hata hapo nyuma naona akitembea. Roho Mtakatifu anatembea. Kuna watu wako connected sasa hivi. Kuna watu hawajakuwa connected. Utamwonea kwa neighbor. Ndio huyo anakuja hapo. Anatembea hapo. Anatembea around. Around, around. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jazwa, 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 jazwa. Jazwa, jazwa, jazwa. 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 Yes, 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 yes. Ndio huyo. Yes, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Pokea, pokea, pokea. Ndio huyo. Pokea. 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 Hapo nyuma ndio huyo. Oh yes. Oh yes. Pokeeni, pokeeni, pokeeni. Pokea, pokea. Natangaza mjazwe. Pokeeni. Receive. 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 Rakakakakakakaka. My God. Receive power. Power. Pokeeni, pokeeni, pokeeni. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea. Pokea. Pokeeni, pokeeni. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Pokeeni. Oh my God. Jesus. Lift your hand. Lift your hand. Ukitoka huko hujatendewa, sijui utauliza nani. Inua macho yako. Amini Roho Bwana kuja penye huko. Roho Mtakatifu wa Mungu nakuomba kwa unyenyekevu mwingi sana. Kuna mama amekutamani mahali hapa, hajawahi kuonja, hajawahi sikia vile unakuaga. Na kuomba sasa, ingia ndani ya hiyo nafsi, ingia ndani, ingia, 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 wachaze. Kwa hiyo anajazwa, anajazwa, anajazwa. Kuna mtu anajazwa, kuna mtu anaponywa magonjwa ya mguu. My God. Yes, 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 yes. Receive power, power, power. Power, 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 power. Receive, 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 receive. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Yes. Yes. Kazi inafanyika. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanakutana na yeye. Kuna watu wanakutana na yeye. Kuna watu wanakutana na yeye. Oh my God. Nani huyo ako tayari? Natafuta mtu ambaye ako tayari hapo. Yes. Atanileta kwako. Atanileta kwako. Atanileta kwako. Yes. Urejesho, urejesho. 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 Yes. Jazwa kabisa. Rakakazolabayata. Yes. Jazwa kabisa. Jazwa kabisa. Nguvu mpaka za kupigana vita. Receive power. Power, power, power. Power, power. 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 Oh yes. Oh my God. This is your time. Yes. Today. Leo ni siku yako. Pokea hizo nguvu ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza naachilia na mafuta ndani yako. In the name of Jesus, I release. Yes. Pokea wepesi. Yes. Yes.
Yes. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea. Yes. Rakozalabakata. My God. Wanajazwa. Wanajazwa. Oh my God. Metamani Mungu sana. Oh Lord. Kuanzia leo maombi yako itaanza kuleta mazao. Now. Na kupatia kitu kinaitwa backup in the spirit, ya kwamba wakati wowote unaomba hautatakiwa, hautatakiwa in the name of Jesus. Oh my God. Waliokudharau, waliokudunisha wataanza kuheshimu na kuondolea aibu na kuondolea kuhangaika na kuondolea kujidharau. Mafuta haya ya kuweke kwa nafasi yako, ya kurudishwa kwa nafasi yako ambayo adui alikuwa amekuondoa katika baraka. Yes. Yes. My God. My God. Ni yeye atanituma tu kwako. Naweza kosa fursa wote. Akinituma kwako nitakuja. Hii si ya kawaida. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nasikia kuna wepesi inaingia ndani yako. Nasikia mizigo inaondolewa ndani yako. Nasikia mizigo inaondolewa. Yesu amekuja kusaidia. Yesu anakuchukulia. Yesu amechukua. Oh Jesus. Pokea. Pokea. Kuna wepesi umeingia. Majibu yamepatikana. Jesus. Oh my God. Kuanzia siku ya leo. Yes. Ninafungua rakuzikita rababushalaba rakata torabaka rekata rabushadaba rekayata rabushadabaka. My God, my God, my God. Yes, pokea, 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 pokea kipawa cha kumfanyia Bwana kazi. Nakifungua, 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 nakifungua. Yes, yes. Maroho yote yaliyoifunga, wachilia, wachilia, wachilia in the name of Jesus. Oh my God. Kipawa kizuri ambacho kinaweza kumtukuza Bwana kinafunguliwa ndani yako, kinafunguliwa ndani yako. Ninakuondolea shaka na uoga kuanzia siku ya leo, in the mighty name of Jesus. Ninakuunganisha kwa nafasi yako ya kumtumikia Mungu bila kuzuiliwa, bila kupigwa na chochote, katika jina la Yesu Kristo. Kuna kipawa Mungu amekupatia kizuri cha kufanya kazi yake, kipawa cha kumsifu Bwana, kipawa cha kumwabudu Mungu kiko ndani yako. Ninakifungua kuanzia leo. Yes. Yes. Nakifungua maneno yote ambayo ilinena kinyume chako kukuzuilia, ninayafuta, nayafuta, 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 nayafuta. The name of Jesus. Naachilia hiyo neema ndani yako. Receive, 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 receive. In the name of Jesus. Kuanzia leo ninakufungulia, utafanya kile Mungu amekuitia, utafanya kile Mungu amekuitia. In the name of Jesus. Yes. Moyo ulio tayari kupokea, pokea sasa. Karabusha na bayata. Yes.
Pokea kabisa. Penya huko na penya, uanze kupenya kuanzia leo. Yes, in the name of Jesus, in the name of Jesus. I set you free. I set you free. Na kuondolea vizuizi, na kuondolea kuhamishwa, na kuondolea maneno yote yaliyosimama mbele zako yanayokupinga, ninayaondoa, ninayaondoa, ninayaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kabisa, funguka kabisa, funguka kabisa. Kilicho ndani yako kimeunganishwa, ndio kimeshika utajiri wako. Kikifunguka kitakuunganisha na baraka nyingi, na kimefunguliwa na Mungu. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Baba ni asante. Sogea hapa, sogea hapa tu. Wengine naomba mara moja, inategemea na imani yako, inategemea na imani yako, kile umeamini ndani yako. Wakati nakuuza hivyo ni kusema nimekubaliana hiyo kwa nguvu za Bwana ifanyike. Nitapita tu nikikuguza nikienda, tabaki na watu kadhaa ambao na wawili in the spirit hapa, wengine wote imani yako ikutetee. Funga macho yako. Baba, katika jina la Kristo ninakushukuru Bwana Yesu mahali hapa. Mungu wangu, hawa watu ni wako, hawa watu ni wako, hawa watu ni wako Bwana. Kuna hapa mama amepigwa vita sana, kuna hapa mama amedharauliwa sana, kuna hapa mzee amedharauliwa sana. Oh God, Bwana Yesu, nakuomba tu waguze siku ya leo, uweze kuondolea misukosuko, uwaondolee vipingamizi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Bwana uweze kujidhihirisha kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Vile unaaminia Mungu, pokea sasa, in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Oh God, thank you Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Oh my God, ya babake, pokea kwa jina la Yesu babake. The name of Jesus, receive. Kuanzia siku ya leo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, yale maneno yote ambayo imeondoa kinyume chako, yanayopigana na anga yako, yanayopigana na baraka zako, yanayokuinukia hiyo kwa familia, kazini, Mungu amekuondolea. Hiyo ni prophecy. Mungu amekuondolea in the name of Jesus, na utaanza kuona kibali cha Mungu kuanzia siku ya leo. Utaanza kuona kilichokuwa kimekuondokea kikianza kurudi kwako. Mungu amekuondolea mshtuko, amekuondolea kutarajia habari mbaya. Kuanzia leo utaanza kutarajia good news in your life in the mighty name of Jesus. Kutokea sasa kuna mwanzo mpya kwa maisha yako, na waliokuwa wanakupiga wote wamekuja chini na hawatakuinukia tena, kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Pokea neema mpya, uende uinuke. Mungu amekurejeshea kibali. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba ni asante kwa maisha ya mwamini my Father. Natangaza neema ya Bwana na nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Asante Bwana Yesu.
Kuna kusudi kubwa kwa maisha yako, japokuwa devil anapigana nawe kila wakati, lakini kwa sababu amejua ya kwamba ni nini ambacho Mungu amekuwekea mbele. Ninakuombea nguvu za Mungu kuanzia siku ya leo, utakuwa hodari katika vita za kiroho na hautazuiliwa tena. In Jesus' name. Receive the name of Jesus. Amen. Kuna wale ambao watabaki, wengine watatoka, wenye nimeombea, na watabaki wakuja pande hii. Come. Kuja. Kuja hapa. Nataka tuko hapa na line mbili. Wewe rudi pande ile, pande ile ingine, wewe kuja hapa. Na wapaka vile nasikia the spirit, kuja hapa. Wewe kuja hapa. Wewe kuja hapa. Haya, fuata hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto wako. Kile ambacho umeaminia Mungu, Mungu akupatie sasa katika jina la Yesu Kristo. Nimekuondolea maneno yote ya kufunga, nimekuondolea vita zote na nimetangaza baraka juu ya maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, akufungulie milango. Nenda umuone Bwana na uanze kung'aa kimaisha na hata kiroho. In Jesus' name. Thank you Lord. Kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo ninaamurisha chochote kilitumwa kupigana na wewe kimeisha nguvu kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea ushindi wa Mungu. Hayo mambo yote yamekuwa magumu kwa life yako, kuanzia leo ninatangaza in the name of Jesus, yameisha power in Jesus name. Raboshata baba rabosha. Naachilia nguvu za Roho wa Bwana za kulinda, zitakulinda. Vifungo vyote, madhabahu zote za wachawi zikuachilie kuanzia leo. Ziachilie nyumba yako, ziachilie kazi yako, ninazibomoa in the name of Jesus, the name of Jesus. Thank you Lord. Asante Bwana Yesu. Mwenye anasumbuliwa na ulcers, nani ako na shida ya ulcers? Ni wewe uko nayo. Father, in the name of Jesus, I command now, ewe ulcers, out! Toka! Toka! In the name of Jesus. Imeenda, imeenda hiyo. Natangaza baraka za Mungu na kibali cha Bwana. Mungu akakuonekania, Mungu akakubariki, Mungu amekupangia yaliyo mazuri, amekupangia yaliyo mazuri. Yale yote yamepangwa kinyume chako, Mungu anaondoa. Oh God, Mungu anakuwa na mpango mwema juu ya maisha yako. Uchungu wa kila aina wa dhiaka inaondoka in Jesus name, in Jesus name. Kuna jambo jipya linafanyika kwako, kuna jambo jipya linafanyika kwako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea in the name of Jesus, pokea in the name of Jesus. Asante Bwana Yesu. Maswali mingi Mungu anasema uondoe, amekupangia kila kitu na kona mpango mema juu ya maisha yako. Kuna kitu amepanga kizuri sana hapo mbele, unaelekea kwa life, utashangazwa na yeye na utadumu kumheshimu. Usifikirie zaidi because Mungu already amenena, ako na wewe. Thank you Lord. Hiyo ni prophecy. Asante Bwana Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, na nena chochote ambacho uliibiwa kirejeshwe saizi, kirejeshwe saizi. Neema yoyote iliibiwa ndani yako, huenda walipita wakaona, wakaweza kunena vibaya, na command irejeshwe, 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 irejeshwe. Yes, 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 ndio inarejeshwa. Wanashikwa, wanashikwa, wanafinywa, waachilie, wanafinywa, warejeshe. Rejesheni, rejesheni, rejesha, rejesha. Yes, madhabahu yoyote ambayo ilisema ya kwamba huwezi ukafaulu, hautafanikiwa na hautafanya makusudi ya Mungu na hautafanya vile Mungu anataka, hiyo madhabahu yote yakamatwe, yakamatwe, yaanze kuvunjika, vunjika, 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 vunjika. Ninamtoa huyu mwisho madhabahu, ninamtoa huyu, namtoa huyu, anarejeshwa kwa nafasi yake yenye Mungu alimuitia. Utatembea katika mpango wa Mungu. Kile Mungu alikuitia ndicho kitafanyika kwako. Cha kuwekewa na watu na shetani kinaondolewa, kiondolewe by fire, by fire. Kuna nguvu za Mungu. Yes, utafanya makusudi ya Mungu. Kile waliiba kinarejeshwa. Neema ya kazi, neema ya mafanikio, neema ya mafanikio, kibali cha Mungu cha kazi. Hora ushadabaka. Yes, arejeshewe, arejeshewe, arejeshewe kuanzia leo. Chochote unagusa bila kianoint kitapotewa. Kama ni kuuza utauza zaidi. In Jesus name I set you free. Pokea hiyo neema ndani yako, pokea ndani yako laana zote, chuki zote za watu, wivu ya watu, chuki zote, oh God, kuchukiwa, karaboshadaba. Nakamata roho za chuki, nakamata roho za chuki ziondoke, hazina nafasi juu ya huyu, hazina nafasi juu yake, hazina power. Ondoka, ondoka, ondoka. In the name of Jesus, the name of Jesus. Hakuna kuchukiwa kuanzia leo. Hata waliokuwa wakupendi watakupenda, watakupenda na waamrusha popote walipo, wataanza kupenda. Pokea kibali cha Mungu, pokea kibali cha Mungu, pokea kibali cha Mungu. Mungu atakutumia, Mungu atakubariki na atakutumia kwa njia kubwa. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, pokea baraka za Mungu. Chochote ambacho umepoteza, I command in the name of Jesus, kirejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Maneno yote ambayo adui anaweza kuwa amesimamisha kukufunga, I declare in Jesus name, hayana power, is powerless. Madhabahu zote za ufalme wa giza ninazibomoa in Jesus name. Rejeshewa neema, baraka na kibali cha Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kuzuiliwa, hakuna kupingwa. Uinuke na ufaulu in Jesus name. Amen. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, maadui wote ambao wamekuinukia, Na watawanya kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia baraka ndani yako. Chochote umepoteza, Mungu akurejeshe. Rejeshewa sasa. Rejeshewa in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Napomalizia, kuna mtu ako na shida ya mkono, anaumwa sana. I command, oh Lord, chochote ambacho Bwana alipoteza huyo arejeshewe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea in the name of Jesus. Adui hana mamlaka juu yako, hana uwezo juu yako. Ufa huyo na usijidharau. Mungu ako na wewe, usijidharau. Kuna kitu cha dhamana ndani yako. Mungu ako na wewe na Mungu atakutumia kwa njia kubwa na atakubariki sana, utakuwa tajiri mkubwa in Jesus name. Yes, I command now. I command now. Shetani, kazi zako zimeisha ndani ya huyu, zimeisha, zimeisha. Kila madhabahu yoyote yanayokupinga nimeyashika na yavunja, yanafilisika, yanafilisika, yanafilisika. Na achilia neema mpya, na achilia neema mpya, na kamata kila roho, kila roho chafu, roho chafu, out, out, kila roho chafu, kila roho chafu, madhabahu ya familia, madhabahu inayopinga sifa huyu, bomoka, bomoka, bomoka kwa jina la Yesu. Na kuweka huru, na kuweka huru. I set you free. I set you free. I set you free. Hauna mamlaka ndani yake, hauna uwezo. Nimekuona, hauna power. Nimekuona. Toroka, ondoka, ondoka, harakisha, toka haraka, sina nafasi na wewe, toka, fungana milango, kimbia, out. Natuma moto, natuma moto, ndio hiyo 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 moto, chomeka, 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 chomeka. I command you now. Fungana milango uondoke. Who are you? Who are you? Who are you? Umefilisika, umefilisika. Kingdom yako imeisha power, imeisha. Fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka. I command in the name of Jesus. Ondoka, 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 ondoka. Fire! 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 In the name of Jesus, I said to be free. Oh God, kuja. Kuja. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninakupenda Yesu, nitakutumikia kuanzia leo. Ewe shetani, sikutaki, toka ndani yangu, toka ndani yangu, hama kabisa, achilia maisha yangu, nimtumikie Mungu. Sema Roho Mtakatifu, nishukie sasa, uniongoze in Jesus name. Baba, ni asante, ni asante Bwana Yesu, utumiwe na Mungu in Jesus name. Amen. Amen. Ninakutangaza siku ya leo, nimekupaka mafuta, nimetangaza kilichoibiwa ndani yako kinarejeshwa, kirejeshwe.
In Jesus name. Yes. Kirejeshwe sasa. Nakamata waliokuibia. Nimewashika penye wako. Nimewashika. Kile mliiba ndani rudisheni haraka. Rudisheni. Rudisha haraka. Rudisha. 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 Rudisheni haraka. Rudisha. Rudisha. Au rudishi. Au rudishi. Rudisha, rudisha. Rudisha. Chochote kimeibiwa. Chochote mumeiba ndani yake kirejeshwe. Kirejeshwe. Ah, hamrejeshi. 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 Rudisha haraka. Rudisha. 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 Moto. Tuma moto. Fire. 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 Holy Ghost. Fire. Holy Ghost. Fire. Fire. Arejeshewe. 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 Kile mliiba rudisha. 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 Shetani rudisha. Rudisha kipawa. Rudisha kipawa. Rudisha maombi. Rudisha. Who are you? Who are you? Who are you? Haurudishi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hii ambayo ni kisirani nakataa kuongea. Who are you? Who are you? Rudisha. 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 Kula moto. Toya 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 moto. Utarudisha. Utarudisha sasa. Utarudisha. Utarudisha. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Auongei? Eh? Hausemi? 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 Haya, kula moto sasa. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Utaongea sasa. Utaongea. Utaongea. Haya, sema. Wewe nani? Siri gani uko nayo? Nini umeiba ndani ya huyu? Umeiba nani? Umeiba nini? Aendi. Aendi. Eh? Nataka kufe. Waita kumuua. Unamuua kwa nini?
Atanimaliza kwa kufa.
Unataka kufe.
Ataniua huyu, ataniua.
Atakuua.
Ataniua nikikataa kufa.
Akiishi.
Akisha ataniua.
Eh.
Nataka niue.
Wewe ni nani kwanza?
Nataka niue.
Wewe nani?
Sisemi.
Wewe ni nani?
Sisemi.
Hausemi?
Tuko wengi, tuko wengi.
Mko wengi?
Tuko wengi.
Wangapi?
Wengi sana.
Wangapi?
Wengi, wengi, wengi.
Mko na mkubwa, mkubwa mgani? Wewe ndio mkubwa. Wewe ndio kiongozi. Wewe ndio kiongozi. Hausemi? Haya, ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Fire! Utaongea? Utaongea? Utaongea sasa? Eh? Umesikia moto ya Mungu? Ya Mungu ni kali. Haya, fungue haraka. Who are you? Eh. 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 Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Utaongea. Ongea haraka. Harakisha. Harakisha. Ndio hiyo moto. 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 Fire! Fire! Holy Ghost fire! Haya, shikaneni sasa muondoke ndani yake. Nataka muende kabisa. Muachilie huyu kabisa. Muachilie maisha yake. Muachilie maisha yake. Fungue kila kitu. Fungua chochote mmeshika. Pesa, kazi, fungua haraka. Fungua kila kitu. Fungua kabisa. Fungua. Fungua. Hata kile kwa kichwa, fungua haraka. Fungua yote, fungua yote.
Nini huko? Mafikiri. Afikiri. Umeshika akili.
Akili zao nimeshika zote, wote nimeshika akili yao.
Umeshika.
Wote, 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 familia yake wote.
Umeshika familia yake yote.
Hawafikiri yao, hawafikiri yao.
Hawafikiri. Na mimi nimekushika kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Sasa nakuamrusha kwa jina la Yesu, ninakung'oa. Toka! Toka! Naachilia moto. Fire! Chomeka! Chomeka! Chomeka ukienda. Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka. Chomeka. Semeni fire. Semeni fire. Mapepo yote, madhabahu za ufukara, za kushika akili, kushika familia, kushika kazi. Semeni fire. Fire. Wachomeke. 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 In the name of Jesus. Be free. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninatangaza kuanzia leo, kuanzia leo nimefunga milango ya shetani kuingia kwa hii familia. Nimefunga kwa jina la Yesu Kristo. And I set you free. Yes. Yes. Kuanzia leo hata mawazo nimeyafungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Chochote ulilishwa. Zingine zinalishwanga, watu wanalishwa kama wamelala. Toa yote. Tunatangaza total deliverance. In Jesus name. Funguliwa kabisa. In the name of Jesus. I set you free. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nimekuweka huru kuanzia leo. Kufanikiwa, kubarikiwa, kutajirika, kukaa na amani, kufikiria familia yako yote. Nimedeclare mumerejeshewa. Chochote mmepoteza, mumerejeshewa. Mumerejeshewa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh Jesus, thank you Lord. Baba, ni asante kwa siku ya leo. Na nena baraka na kibali chako. Bariki Bwana, kamuinue Jehova. Fungua milango ya baraka, uweze kumtendea miujiza. Natangaza Mungu akukumbuke, kufungulia milango ya baraka, akutendee miujiza. In Jesus name. Thank you Lord. Baba, natangaza bariki Bwana, umtendee miujiza. In Jesus name. Thank you Lord. Yes. Ninaamrusha chochote ambacho adui, kazi yako imeisha kwa huyu msichana. Kazi yako imeisha kwa huyu msichana. Kuanzia leo, kuanzia leo nimedeclare huu ndio mwisho wa kuteswa na shetani. The name of Jesus, I declare now. Thank you, Lord. Kuja tuanze, kuja tuanze. Nataka kuona muujiza ikifanyika kwa nyumba yako. Nataka uone muujiza ukifanyika kwa nyumba yako, si ndio? Okay. Usijali. Usijali kama atatoa. Don't worry. Kuanzia siku ya leo, mikono ya mwanadamu iliyofanya hii kazi na ikanusha siku ya leo. Neno la Mungu ni nyundo, inapasua kwa anga. Haya, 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 anafunguliwa, Inapasua uganga, uchawi, inaondolewa, inafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma moto, yoyote aliyehusika kwa maisha ya mtoto huyu, popote ako sasa, ninang'oa hii kazi yake, ninaing'oa sasa kwa jina la Yesu, ninaing'oa in the name of Jesus. Oh God. Oh Jesus. Oh Jesus. Natangaza leo ndio mwisho wa kuishi maisha tena. Utaona muujiza wako kutokea siku ya leo. Kitambo ifike Wednesday, Thursday, utakuwa umeanza kuona mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, ninavunja kazi ya shetani, ninaharibu madhabahu yote. Walijua ya kwamba utafaulu. Oh God. Walijua kwamba huyu msichana ako na nyota kubwa sana. Yes. Mtoto wako na nyota kubwa sana. Hii si ugonjwa. Hii ni mkono wa mwanadamu. Hii ni mkono wa mwanadamu. Sababu kuna mahali Mungu anataka kumpeleka huyu. Kuna mahali Mungu anataka aweze kusimama kwa familia. Huyu ndio Daudi wa nyumba yako. Na ndio wamemshika hivi. Na penye ako hata yeye mwenyewe ndani yake huwa anakosa amani na huwa anasikia aibu hata akiwa kwa watu. Lakini muujiza umeshafika kwa nyumba yako. Kuanzia siku ya leo nimecommand hii yote itamea. Yote itamea. Kuanzia sasa mtoto jipe amani. Mungu amekukumbuka kuanzia leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ulisema ya kwamba umetupatia uwezo na mamlaka katika neno. Ninaomba sasa kwa mamlaka ya neno. I command, naomba, pokea mtoto, pokea muujiza wako. Muujiza wako ndio unakuja juu yako. Yes, yes, pokea, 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 pokea muujiza wako, pokea mtoto, ndio hiyo, ndio hiyo imekuja. Pokea, yes, receive, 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 yes my God, pokea, pokea, yes. Who are you? Who are you? Umeshikwa. Wewe ni nani? Kazi yako ni gani? Kazi yako ni nini? Kazi yako nini? Kazi yako nini? I command in the name of Jesus. Fungua mdomo, ongea. Wewe ni mkubwa gani? Wewe ni mkubwa gani? Wewe ni mkubwa gani? Wewe ni mkubwa gani? Ongea. Wewe ni mkubwa gani? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Kazi gani umefanya hii? Hii ni kazi gani? Mnamuuliza nini huyu? Mnamuuliza nini? Mnamuuliza nini? Ehe. Ongea kwa wacha kuongea kwa ishara. Mnamuuliza nini? Ninakuamrisha kwa jina la Yesu Kristo, umeshikwa. Mnafanya kazi gani? Kazi gani? Ana kutembea kwa maji. Kazi gani? Kazi gani? Kazi gani? Oh my God. I command. Oh. Hii ni kama ile ya bubu kunyonga. Unaona anafanya? Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio pepo ambayo iko kwa huyu mtoto. Inafanya hii kazi. Ona vile wamemtesa. Unaona? Haya. Ninakushika sasa, nipea mafuta. Nipea mafuta. Ninakushika sasa kwa jina la Yesu Kristo. I command you now in the name of Jesus. The Bible says tutakanyaga nyoka na inge na hazitatudhuru. Tutawekea mikono, tutakemea magonjwa, tutawafungua waliofungwa. Ewe pepo mchafu, umeshikwa. Kazi yako ni gani?
Siri haraka. Wewe ni mkubwa gani? Eh? Wewe ni mkubwa gani? Ongea. Mkubwa gani? Ongea. Ninakuamrisha, ongea. Hiyo siri unataka kutoa, ndio kutoa. Toa. Fungua haraka, nimekuamrisha sasa. Ongea. Ongea haraka. Ongea. Kazi gani hii? Toa hii siri. Mmefanya kazi gani hapa? Eh. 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 Ongea. Eh. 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 Nataka useme hii maneno ya hapa. Kumeenda aje? Eh? Mnamuuliza nini hapa? Mko na haki gani kukaa hapa? Ongea haraka. Ongea haraka. Na kutumia moto sasa kama uongei. Ongea haraka. Naachilia moto, ongea haraka. Naachilia moto. I command in the name of Jesus. Ufalme wa giza, mapepo ya kila aina, assignment ambayo mlipatiwa ndani ya huyu mtoto, leo ninawafuta kazi, leo ninawang'oa kwa jina la Yesu, ninawachoma, naachilia moto, semeni fire, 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 fire. Nikuulize, kuna kitu iko hapa. Unaona vile huyu ana BF? Hii ni kusema kukata. Ha? Okay. Naona hizi vidole zina alama gani? Hii kitu iko ndani haitaki kutoa siri. Na ninafanya hii kazi. Kama kuna madhabahu yoyote ambayo imekuwa imejengwa hata kifamilia, inabomolewa leo in Jesus name. Inabomolewa leo. Kuna siri iko hapa kali sana. Na ndio hii nywele haiwezi kamea. Ndio kazi yao, ndio hii kazi ya baharini, ndio hii. Afunguliwe katika jina la Yesu. Afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama hapa kwa moto ambaye umenituma nao katika hii mji. Ninaamrisha huyu mtoto. Bwana, hizi maroho zimeishi ndani, maroho za kumtesa, kuanzia siku ya leo ninazishika mateka, ninazichoma sasa. Chomeka, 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 chomeka. Fungua haraka, fungua kwa kichwa, fungua chochote ulifunga. Toa uchawi, toa uchawi, toa uchawi, toa uchawi, toa, toa uchawi haraka, toa, toa haraka, toa, toa uchawi, toa ya maagano, toa haraka, toa, toa, toa haraka. Harakisha, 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 toa, toa, yes, toa, out, out. Hata kama ulimeza, tapia kile ulilishwa, kila mlimlisha, toa, toa yote, toa haraka, rejesha hii nywele, rejesha, rejesheni nywele, mrejeshe, mrejeshe haraka, rejesheni, rejesheni, umeshikwa, rudisha nywele, rudisha nywele, rudisha, rudisha nywele, rudisha, rudisha nywele, rudisha, rudisha nywele, rudisha, pepo mchafu, rudisha, rudisha, umeshikwa, rudisha, rudisha. Yes, mwaga nywele imerudishwa. Sasa nende kuzimu. Go to hell. Go to hell. Wachieni yeye. Kuzimu sasa. I command in the name of Jesus. Kwa Jina la Yesu Kristo na kuamurusha, enda, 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 enda kuzimu, enda, enda, go, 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 fire, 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 toya moto, toya moto, toya moto, toya moto, toya moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, in the name of Jesus. I set you free. I set you free. From now, kuanzia siku ya leo, pepo hauna haki yoyote kukaa ndani ya mtoto huyu tena. Hauna haki yoyote. Kwa msalaba wa Yesu amewekwa huru, na nimeamrisha nywele yake imerejeshwa. In Jesus name. Simama sasa. Anaitwa nani? Silvia. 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 Silvia wa kawaida sasa namuita. Kuja Silvia. Ajui alikuwa wapi? Hiyo ndio kazi ya ukombozi. Silvia kuja. Washita atasimama. Hata ni sawa tu. Namsaidia. Silvia kuja. Silvia. Inua mikono yako. Oh Lord. Thank you Jesus. Mtoto mdogo huyo. Shetani unamuuliza nini? Nimetubu dhambi zote za familia, hata kama kuna mtu alikosea mtu, hata kama kuna mtu aliua waka revenge kwako, nimeomba msamaha mbele za Mungu. Samehewe na ukumbukwe na Mungu. Kuanzia leo mambo yako yamebadilika. Kuanzia leo mambo yako yamebadilika. Imebadilika. Itamea. In Jesus name. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sylvia. Wacha keti pale nitamuita. Apumzike kwanza. Yes. Baba, ninaamurisha kila roho yoyote ambayo ilitumwa kufunga kimaisha, kuanzia leo ninaiondoa. Haya, ninakutoa huko huko, nakutoa huko penye wamekaa kwa hiyo miaka. Hapana, toka, toka haraka, toka, hey, toka, toka haraka, toka huko. Hautaishi huko, hautaishi kwa hizo hali. Hasha, tumekataa. Rejeshewa hali yako. The name of Jesus, the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamrisha aanze kurejeshewa, aanze kurejeshewa maisha yako mazuri, maisha ya amani, maisha ya baraka. Kuanzia siku ya leo, kuhangaika iishe, chochote ulinyang'anywa kirudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza kuanzia sasa ukombozi ufanyike kwa maisha yako. The name of Jesus. Hello? Hello? Praise God. What's your name? Caro. I command kila roho chafu, chochote kimeibiwa, chochote shetani umeiba, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amani, furaha, rejesha chochote, rejesha chochote uliiba kwa maisha yake, na bomoa kila kizuizi, kila kipingamizi, kila kipingamizi nimekibomoa, nimekiharibu.
Rejeshewa chochote ulichopoteza kwa maindi zako, kwa maisha yako. In Jesus' name. Thank you, Lord. We give you praise and we give you honor, Lord. Utamtumikia Mungu, utafanya kazi ya Mungu. In Jesus' name. Pokea peace of God, amani ya Yesu. In Jesus' name. Amen. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, chochote kiliibiwa ndani yako ninakirudisha kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Kile adui alikuwa amechukua, rejeshewa, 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 rejeshewa neema, rejeshewa neema ya maombi, rejeshewa baraka zako, rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo, na maadui zako wote wakose nguvu na wasikuone. Nyumba yako ifanikiwe na ubarikiwe na Mungu. In Jesus name. Enda ubarikiwe na utumiwe na Mungu. The name of Jesus. Chochote kimeibwa ndani yako, rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Rejeshewa in the name of Jesus. I command in the name of Jesus. Rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani na furaha na kibali cha Mungu kuanzia leo. Umwone Bwana akubariki na akutumie. In Jesus name. Amen. Natangaza urejeshewe chochote ambacho walichukua kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Rejeshewa in the name of Jesus. Kuanzia siku ya leo, rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Itoka hapa, umetoka nacho, uko na chochote ambacho walikuwa wameiba, Mungu amekurejeshea in Jesus name. Amen. Oh Lord. Thank you, Jesus. Baba, ni asante kwa ajili ya mtoto huyu na kushukuru kwa ajili ya maisha yake, na inatangaza kuanzia leo, vile nimemshika kwa mikono yangu, hivyo ndivyo nimethibitisha kwamba Yesu Kristo utamshika hivyo miaka yake yote kwa maisha yake hapa duniani. Magonjwa, ataki zote ziwe mbali na yeye, ziwe mbali na yeye in Jesus name. Amen. Amen.